Mtazamaji, huku shughuli za kutathmini wagombea urais zikiendelea, tetesi zinazidi kuibuka kuhusu usajili wa wapiga kura. Hivi majuzi barua ya ndani iliyotumiwa maafisa wa IEBC iliyoonekana na NTV iliibua shaka kuhusu madai kwamba wapigaji kura wanahamishwa kutoka vituo vyao vya kupiga kura bila idhini yao. IEBC imejitokeza na kusema kuwa yote yako shwari na kuwa masuala hayo yanaangaziwa kikamilifu. Sydney Chazima ana taarifa hiyo inayoeleza mgombea urais wa hivi punde kupewa kibali.
Tuko na stress na hii mambo ya IEBC venye tumebadilishiwa kura bila kujua.
Tatizo la uhamisho wa wapiga kura kutoka eneo moja hadi lingine linazidi kuwa mwiba kwa tume ya IEBC baada ya katibu wa tume hiyo kutoa onyo kuwa kura nyingi zimepata kuhamishwa bila stakabadhi zinazofaa na bila idhini ya wapiga kura. Hii leo naibu rais kwa matamshi yake ameukoleza moto huu.
That there was an attempt to obliterate names from the IEBC register, and so far almost 800,000 names, 800? Yeah. About a million names have somehow disappeared from the register.
Hii leo kwenye ukumbi wa Bomas, mwenyekiti wa tume ya IEBC akiendeleza shughuli za kutathmini wagombea urais alichukua muda nje ya ratiba yake ya siku ili kujibu swala hili.
So let's not talk about 1 million names missing. There's no such thing. It's not there. The 1 million names we are talking about are for those who applied for transfers. And we are undergoing the process of ensuring that the proper transfers are effected. Yes, there are cases where polling centers were degazetted because of the request by the owners of those institutions, and new polling centers were created, and that then would look amount to movement of the voters from that polling station to the center to the next center. But those are then aspects that will be made very clear to Kenyans.
Kwa mintarafu hii, IEBC imechukua nafasi hii kutenga shughuli ya kusahihisha sajili yake na kurekebisha kura zilizohamishwa bila stakabadhi na idhini ya wapiga kura.
1.019 million actually transfers were carried out in the enhanced continuous voter registration 1 and 2. And we want to make sure that it is actually all those transfers that have been effected, no any other transfer. And we want to assure Kenyans that there is nothing like trying to rig the elections through transfer.
Shughuli ya kusaili ikiwa uko kwa orodha ya wapiga kura inafikia kikomo leo, lakini tume hiyo inasisitiza kuwa Wakenya bado wanaweza kujisaili kutumia jumbe fupi au kupitia mtandaoni. Huku hayo yakijiri, wagombea kadhaa wa urais hii leo walifika mbele ya tume ya IEBC kwa minajili ya kutafuta idhini ya kuwania urais. Leo hii ilikuwa fursa ya Dorothy Kemunto, James Kamau, Gibson Ngaroia, wote ambao walikosa idhini ya IEBC baada ya kukosa kuwafikia makataa kadhaa ikiwemo sajili tosha ya uungaji mkono na mengineyo. Wakati huo huo, George Wajackoyah wa chama cha Roots ndiye mgombea wa pili kuidhinishwa na tume hiyo ya IEBC baada ya mcheshi wa zamani Walter Mong'are kutua nafasi hiyo. Shughuli hiyo itaendelea kesho ambapo Jeremiah Nyaga, Waihiga Mwaure na Jane Munyeki watafika mbele ya tume hiyo. Sydney Chazima, NTV.